Mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilinda na kudhi, hayaishi makosa.
Kama nicheki kwa kaburi surely. Ah. Coming.
Sina cha mkononi na damu msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike,
Familia inakuja huku.
Mike, ile mic.
nichafu
We, mwimbaji alete mic.
Yesu
Asante. Haya, haya. Okay. Asante, asante sana, asante sana. Wakati huu jeneza litaanza kwenda chini polepole, tukisoma neno. Tukisoma maneno iendelee polepole. Kuna maneno imeandikwa na Paul ambaye anasema hivi: ndugu na dada, endelea ikiendelea tafadhali. Imefunguliwa. Endelea tu polepole. Hata ikifika ni sawa. Yes. Hatutaki musikae bila kujua juu ya wale wanaolala mauti ya kifo, ili msihuzunike kama wale ambao hawaamini. Kwa maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, hivyo ndivyo Yesu atakuja pamoja na wale wamekufa katika yeye. Kwa maana siku ya mwisho Yesu akirudi, tarumbeta itapigwa na ataitana na sauti kuu, na wale waliokufa katika Kristo kama Kimani Mbugua ndio watakuwa wa kwanza kufufuka. Na sisi tutakaokuwa hai tutabadilishwa miili. Hivyo zote tutakutana na Yesu hapa hewani na tutaenda na yeye mbinguni. Kwa hivyo neno la Mungu linasema tuweze tukifarijiana na maneno haya. Wote wanaoamini Ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, na tunaamini hivyo zote, na familia inaamini hivyo, na Kimani alikuwa anaamini hivyo. Tunaambiwa tunalia, lakini tunalia na tunalia tukiwa na tumaini, tukijua Kimani ni kulala tu, amelala, hana shida tena mpaka Yesu arudi. Na ndiyo Yohana wa Ufunuo anasema, heri wanaokufa baada hii, kwa maana wanapumzika kazi nzito, na kazi zao zinaelekeshana na yeye. Watu watakuwa wakiongea, Kimani alifanya kazi mzuri duniani hii. Ufunuo 21 mstari wa 3 na wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na sauti ikasema, Bwana Mungu amekuwa pamoja na watu wake, na ya kwamba maskani yake iko pamoja na watu wake, na atawavuta machozi, hakutakuwa kilio tena. Tuna hiyo tumaini zote, wanafamilia wana hiyo tumaini. Na ndio sasa tunataka kupewa mchanga ndio tuweze kusema maneno hapa. Wachungaji wapewe mchanga na wafamilia wapewe mchanga, kwa sababu pia wanaamini juu ya kufa na kufufuka. Hata sisi tunaweza pata mchanga hapo, kama kijiko hakuna karibu, tutachukua tu hapa, tutachukua. Tutachukua tu, tutachukua. Rescue tuletee hapo, pata kwa mikono. Very good. Ndio mnaitwa rescue. Yeah. Peleka mpaka kwa familia pale. Taruhusu pia familia washike, tutaenda pamoja, wachungaji wote na familia. Tunaamini mambo ya kufa na kufufuka. Asante sana. Familia wote wamepata na wachungaji. Kwa kuwa wewe Mungu mwenye hekima umeruhusu Kimani Mbugua alale usingizi wa heri, sisi kama kanisa na familia twasema mchanga uwe mchanga, mavumbi iwe mavumbi, na ni katika tumaini tuliyo nayo ya kwamba Kimani Mbugua atafufuka Yesu akirudi hivi karibuni. Tupate maombi kutoka kwa Pastor Joshua Jogona.
Jina lako litukuzwe Bwana. Kimani amelazwa kwa mchanga mahali alitoka, lakini tuna imani Yesu urudipo atakuwa baadhi ya wanaofufuka tukiwa tayari kwenda nyumbani. Wale tumekuwa hapa kama mashahidi Baba, tukijua kwamba kila mmoja ana siku yake, tusaidie kujiandaa, tusaidie kujitayarisha. Utubariki sasa tunapofumkana, kila mmoja akielekea kwake au kwao. Bwana, tupatie uongozi wa pekee. Bariki familia hii kwa njia ya pekee, na uwatunze wakati wa huzuni na majozi, wapone. Na kwaya yetu wanaporudi Dar es Salaam, Tanzania, walinde barabarani au hewani, safari ndefu hii. Twaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen. Pastor Owen, taendelea hapo.
Iliona
Yeah.
kuweka mchanga.
Okay. Sawa.
Endelea.
Haya, rĩu nĩ tũramba gũikia tĩri haha na tũgĩikagia tĩri tũkuma haha twarĩkia nĩgetha harĩke ũrĩa hagĩrĩire. Aya nao nĩ megũthiĩ mahurũke harĩa, no ndũgakiume haha ũtaikĩtie tĩri, please.
Iciko icio ciĩna hau nĩ irehwo. Iciko.